Mwarobaini ni mti wa asili ambao hutibu magonjwa mbalimbali na ni magonjwa mengi sana yanatibika kwa mwarobaini. Leo tutaangazia magonjwa 30 yanayotibika kwa mwarobaini kama unavyoona katika picha hiyo hapo. Kwanza kabisa hutibu tatizo la presha ya damu. Watu wenye shinikizo la juu la damu wanashauriwa kutumia mwarobaini. Tatizo la pili, hutibu kifua na mafua. Wale wenye matatizo ya mafua na kifua unashauriwa twanga twanga majani ya mwarobaini kisha unakunywa maji yake. Tatizo la tatu ni tatizo la ugonjwa hatari wa malaria. Hasa malaria sugu, unatakiwa twange twange majani ya mwarobaini na unywe maji yake ndani ya siku 3, tatizo la malaria huwa linakwisha kabisa. Tatizo namba 4 ni tatizo la fangasi. Kama una tatizo la fangasi unatwanga maji yake then unapaka katika eneo ambalo limeathiriwa, hasa ile fangasi ya kwenye vidole na fangasi ya ngozi, hutibiwa vizuri na mwarobaini. Tatizo namba 5 ni tatizo la kisukari. Wale wanaosumbuliwa na tatizo hili la kisukari unashauriwa kutumia mwarobaini ndani ya siku 7 na tatizo hili la kisukari huwa linakwisha kabisa na huwezesha kiwango cha sukari kuwa katika kiwango cha kawaida kabisa. Tatizo namba 6 hutibu tatizo la kansa, hasa kansa ya utumbo, kansa ya matiti, kansa ya ngozi na kansa ya kizazi. Unachotakiwa kufanya ni kuchukua majani ya mwarobaini unatwanga twanga, kisha unakunywa maji yake. Ndani ya siku 3 tu utakuwa umetibika tatizo la kansa. Tatizo lingine linalotibika namba 7 ni tatizo la mba. Pia hutibu tatizo la tumbo, hasa hasa tumbo la kuharisha. Kwa nini? Kwa sababu huua bakteria tumboni na kulifanya tumbo lisiume kutokana na bakteria wanaoshambulia tumbo. Pia ni dawa nzuri ya minyoo. Kwa wale wenye tatizo la minyoo unashauriwa kutwanga twanga majani ya mwarobaini kisha unakunywa maji yake siku 3, tatizo la minyoo linakuwa limekwisha kabisa. Pia hutibu tatizo la meno. Kwa nini mwarobaini? Endapo ukikata shina lake zeni ukawa unaswakia kila siku, huimarisha meno na kuzuia meno kutoboka na kuyaepusha na tatizo la kuoza ambalo linatokezwa na bakteria. Kwa hiyo kama una tatizo la meno unashauriwa kuswaki kila siku kwa kutumia shina la mwarobaini au kusukutua mdomo kwa kutumia majani ya mwarobaini na tatizo lako la meno litakwisha kabisa. Tatizo lingine hutibu mapunye. Kwa kama una mapunye unatakiwa upake hii dawa ya mwarobaini kichwani na ndani ya siku 3 mapunye yatakuwa yamekwisha kabisa. Tatizo lingine linalotibika ni tatizo la mba sugu. Wale wenye kichwa chenye mba unashauriwa kutwanga maji mwarobaini zeni upakae kichwani maji ya mwarobaini, na baada ya hapo tatizo la mba huisha kabisa. Tatizo lingine hutibu tatizo la moyo, mshtuko wa moyo. Kwa hiyo wenye mshtuko wa moyo au stroke unashauriwa kutumia mwarobaini, na mwarobaini hutibu kabisa huu mshtuko wa moyo. Tatizo lingine hutibu macho. Wale wenye matatizo ya kutokuona vizuri unashauriwa kunywa mwarobaini mara kwa mara na tatizo hili huisha kabisa. Kwa nini? Kwa sababu mwarobaini una kiwango kikubwa cha vitamini A ambayo inasadikika kutibu macho. Tatizo lingine ni wale wenye tatizo la allergy na vitu. Unakuta mtu ana allergy na athiri au mzio. Unashauriwa kunywa maji ya mwarobaini siku 3, tatizo hilo linakwisha kabisa. Kwa wale wenye maumivu makali ya kichwa unashauriwa kutumia mwarobaini Na mwarobaini hutibu tatizo hili la kichwa. Pia kwenye wale wenye matatizo ya mgongo, maumivu ya makali ya mgongo, unashauriwa kutumia mwarobaini. Hasa pia wale wenye matatizo ya vidonda, majani ya mwarobaini ukiweka kwenye vidonda huponyesha vidonda. Wale wenye tatizo la maumivu na uchovu unashauriwa kutumia mwarobaini, na mwarobaini hutibu tatizo la maumivu. Na wale wenye matatizo ya homa, hasa homa ya kipindi, homa kali ya usiku,